Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika ofisi za gavana hapa, na hivi kitambo tulikuwa na yeye kwa kikao tukiwa kama timu ya swimming inaongozwa na kocha Malik na kocha Talib. Labda tulizungumza mingi ndani, ni mambo mengi yalizungumzwa, lakini wao inshallah wataelezea yale ambayo wataona ni muhimu kuwaangazia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam ajmain. Madhumuni leo ya kuja kumwona governor ni kuhusu event yetu ya Disemba tarehe 26 Disemba. Inshallah tutakuwa na event for Jesus ambayo ni second edition ya Aquatic Sports Academy, Aquatic Sports Awareness CBO. Tutakuwa na event yetu tarehe 26 Disemba. So tumekuja kumwona governor kupata support yake na tutaraji atakuja, atakuwa inshallah. Na pia tulikuwa na Mheshimiwa Machele tukazungumza mambo kadhaa wa kadha. Inshallah yakijitokeza tutawaeleza. Kuna mambo inshallah tumezungumza kuhusu mambo ya vijana na bahari, vijana na kuogelea, vijana na life saving, vijana na kazi. Kwa hivyo kuna mambo inshallah yanaendelea, kila yakija karibu inshallah tutakuwa tukiwaeleza inshallah. Tampa chairman Aquatic Sports Awareness azungumze mawili matatu. Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala ibadillahi salihin. Amma ba'd, baada kumshukuru Allah na kumtakia rehema kipenzi chake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru yeye pia kwa kutupa viongozi katika jamii yetu. Governor, MP wote ni ndugu zetu, tumekulia nao. Leo Allah amewapatia nafasi kama hii, na alhamdulillah tumeweza kuwaona bila masharti mingi, tukitaka kuwaona tuwaona. Kwa hivyo tutachukua fursa hii kuwaombea Mungu pia awahifadhi, awapatie hikma katika uongozi wao, na inshallah tupate faida ya wao kwa pale. Sisi hapa tulikuja kama community iliyojitolea mambo ya swimming, na tunajua hii ni kitu talent iliyoko mitaani kwetu. Hawa wote unaoona hapa ni watu wa mitaani, wameanza kutoka chini huko wakashikwa mkono, wakapa opportunity, leo wamejitokeza kama viongozi, yeye Sheikh Talib, Coach Malik, na wametuongozea nchi nzima kila pande ya ulimwengu. Leo they want to give back to the community, na wamejitolea kihali na kimali, wameacha makazi yao, famili zao, shughuli zao kuja kuwafundisha watoto wetu na ndugu zetu na wajukuu zetu. Kwa hivyo ni opportunity ambayo tunataka serikali pia itie mkono wake kusupport jambo kama hili, iwe ndio strength yetu, iwe ndio talent yetu ionekane, iwe ndio opportunity ya kazi kwa watoto wetu. Kwa hivyo hili inshallah liwe sio mwisho wa hapa. Hichi ndio kikao cha kwanza mwaka huu, na inshallah tutakuwa na vikao vingi. Mungu akijalia kheri, inshallah tukutane na waziri pia, ndugu yetu Ali Hassan Joho pia, na yeye tumpe mawili matatu, tuangalie support gani aweza kutupatia. Kwa hayo nafikiri, na inshallah hayo ya mbele tunayotarajia, Allah atatutulia taufiki inshallah. Shukran wa jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I think mambo mingi yameelezwa na Coach Talib na chairman wetu Sheikh Omar. Mimi langu tu ku wrap up yaliyozungumzwa ni kuwa tuko hapa kwa lengo moja, na lengo ni community. Tuamkeni, kuna opportunities, tuamkeni vijana, tutie juhudi, tutieni moyo, tusaidie community. We are only here for one agenda, ni kukuza community yetu na tuendelee mbele. Shukran wa jazakallahu khair.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu mimi kuongezea, inshallah Mungu amjazie kheri coach wetu Coach Talib. Na ile theme aliyoleta bahari yetu fahari yetu, hiyo ndo tutataka tuiunganishe kitu kimoja. Shukran coach.
Naomba kumpatia mmoja katika vijana wazungumze, aeleze vijana wenzao kuanzia waanze kuja baharini ni faida ngapi wamepata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Assalamu.
Wallahi kupata opportunity kama hii sisi tukiwa wadogo hatujapata. Kwa Ningependa kutoa shukrani mwanzo kwa macoach, Coach Twalib na Coach Malik na wazee pia hivyo hivyo. Hii kitu ni mashallah, yani inakeep watu busy, pia inatoa pia watu stress, maana ikitokea vitu kama hivi mtu yuko idle, stress zinamkujia na anaweza fanya mambo mengi. Wa hadha, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.